Bwana, umeona rank zimetoka. Kikosi cha Simba kimeendelea kuweka rekodi kikishika nafasi ya 5, lakini pia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wanaendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania wakishika nafasi ya 12. Hii inaashiria nini kwenye ligi ya Tanzania? Lakini pia ukitazama Simba na Yanga una kipi cha kukizungumza?
Kwanza nianze kwa kuwapongeza kwa sababu ni kazi kubwa ambayo wamefanya. Unajua hiki ambacho kinafanyika hivi sasa ni kitu ambacho tulikuwa kuna kikosa misimu kadhaa nyuma. Simba kushika nafasi ya 5, Yanga ya 12 ni jambo la kujivunia kama Watanzania, kwa sababu tulikotoka ni kugumu zaidi na hapa hivi sasa tulipo ukilinganisha. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni mafanikio ambayo yamekuwa hayajifichi, kama ambavyo wanasema mpira unachezwa hadharani na mpira unaonekana na kila mmoja anaona jitihada za wekundu wa Msimbazi, jitihada za Young Africans, lakini pia jitihada za mamlaka ambayo inasimamia mpira wetu kwa maana ya TFF. Amefanya kazi kubwa sana. Nafikiri nafika hatua tunaaminiwa kupewa mashindano makubwa kama CHAN ambayo yanaendelea hivi sasa, sio kwa bahati mbaya, ni kulingana kwanza tumekuwa na mwitikio mkubwa kwenye michezo, lakini pia tumekuwa watu ambao tunasupport michezo kwa vitendo. Kivipi tunasupport michezo kwa vitendo? Nafikiri ukirudi sasa kwenye hivi vilabu viwili ambavyo ndo tunaweza tukavizungumza kama vilabu ambavyo vimeshikilia ligi kuu ya NBC Premier League. Ukianza na wekundu wa Msimbazi Simba, nafikiri Yanga wakubali kwamba Simba ni timu bora mbele ya Young Africans kwenye michuano ya kimataifa.
Tuirudie hii, Young Africa inabidi wakubali,
Young Africans inabidi wakubali kwamba Simba ni baba wa michuano ya kimataifa ukiwalinganisha na wao.
takwimu hazidanganyi.
Takwimu hazidanganyi. Ndio kile ambacho tumekuwa tukizungumza siku zote kwamba Simba inapokuja kwenye swala la michuano ya kimataifa, taswira ya kile ambacho kiko ligi kuu, taswira ya aina ya wachezaji ambao wako nao, taswira ya nyakati mbaya ambazo wanazipitia hizi zinabadilika. Wanakuwa wanaongea lugha moja, na ndio maana ukirudi kwenye vilabu 16 ligi kuu ya NBC Premier League utagundua kwamba Simba ndio ina nyakati nzuri zaidi kuliko timu yoyote kwenye michuano ya kimataifa. Akiwa anashika nafasi ya pili msimu huu, amecheza fainali ya CAF Confederation, sio? Kiujumla sasa Simba amecheza robo fainali 6, lakini fainali ikiwa ni moja.
Moja.
Maana yake kuanzia hapo unaona utofauti wa Simba na vilabu vingine 16. Kwa hiyo kwa Yanga wanapaswa kupita njia ambazo Simba amezipita kufika huko ambako yuko hivi sasa. Lakini pia Simba lazima ajifunze namna ya kuweza kuendo nyakati zote, kwa maana michuano ya kimataifa afanye vizuri, lakini pia arudi kwenye michuano ndani afanye vizuri. Kwa hiyo tukirudi hapa naweza nikaiweka hivi. Simba ni timu tishio zaidi kwenye michuano ya kimataifa ukilinganisha vilabu 16. Lakini Yanga ni timu hatari zaidi ukilinganisha vilabu vyote 16 ligi kuu. Kwenye michuano ya ndani Young Africans hana mpinzani. Bado kuna mengi sana ambayo Simba anapaswa kujifunza kutoka kwa Young Africans. Nafikiri kwa ukundu wa Msimbazi sasa tukaenda kwenye michuano ya kimataifa kama ambavyo swali lako linauliza, unaona uwekezaji ama utayari ambao wamekuwa nao inapokuja swala la michuano ya kimataifa. Inawezekana Simba akaanza vibaya ligi, akawa na wachezaji ambao huoni kama wanaweza kumfikisha popote, lakini mwisho wa msimu Simba atakuwa amefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Nafikiri imepita Simba za tofauti sana. Tutakurudi kwenye Simba ya Pablo Franco Martini, Sven van der Broek, utarudi kwenye Simba ya kina Patrick Aussems Uchebe, lakini Objective Football mwamba huyo hapa alikuwa anaitwa Robertinho Vieira.
Robertinho.
Hao wote ni makocha ambao wamepita kwa nyakati tofauti tofauti, kina Zoran Maki. Japokuwa walikuta wachezaji ambao wana madaraja makubwa kiasi kama kina Sawadogo, kina Duncan Nyono, wachezaji wanasajiliwa, hajacheza mechi anaondoka. Wachezaji kama kina waenda kwenye eneo la ushambuliaji wamepita kina Jobe, wamepita wachezaji kama kina Fred Michael Kublan. Wachezaji ambao hawako kwenye daraja la kulinganisha na michuano ya kimataifa, lakini bado Simba aliendelea kusimama kama timu ambayo inatamani kufikia malengo na kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na ilifanya hivyo.
Kwa ufupi unaweza ukasema kwa sasa Simba ndio timu bora Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho na michuano, tuseme michuano ya kimataifa.
Haihitaji discussion. Haihitaji discussion ni kuweza kujua hilo, haihitaji ushauri wa daktari, kwa sababu yani kile ambacho anakifanya Simba kwenye michuano ya kimataifa haina discussion tena.
Kwamba tuirudie hii.
Haihitaji ushauri wa daktari kuweza kujua Simba ndo Title contenders kutoka Afrika Mashariki na Kati kwenye michuano ya kimataifa.
Na CECAFA kwa ujumla.
Yes, kiujumla. Kwa nini? Kwa sababu ya hizo renki hazidanganyi, lakini pia nyakati nzuri ambazo amekuwa nazo kwenye michuano ya kimataifa zinambeba kufanya hivyo. Ukirudi msimu ambao umeisha tu, amecheza fainali ya CAF Confederation, sio? Lakini tazama idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi kwa mara ya kwanza, sio? Atazama kochi ni mara yake ya kwanza. Lakini alienda kufanya vizuri, mbali na kuwa hizo nyakati mbaya zilikuwa zinamruhusu. Yaani kwa kikosi cha Simba ambacho alikuwa nacho msimu jana au ambao umeisha, hakikuwa kinaruhusu Simba kucheza fainali ya CAF Confederation. Lakini kwa sababu wanajua nini ambacho wanakifanya, wanajua nguvu kubwa ambayo wanaiweka kwenye michuano ya kimataifa imewafikisha pale. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho wanapaswa kujivunia na kujipongeza, kwa sababu tumekuwa tukiimba sana ifike nyakati timu zetu ziwe zina nyakati nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Timu zetu ziwe changamoto nzuri kwa National Ahly, kwa Mamelodi Sundowns, na ndio maana hivi sasa Simba unavyosikia kwenda kucheza na mechi dhidi ya National Ahly, hawana hiyo pressure tena ya kuogopa mpinzani. Simba hivi sasa inapopangwa draw, yeye anasema mpinzani wowote. Kwa nini? Kwa sababu hiyo experience ambayo amekuwa nayo imekuwa ikimbeba kwenye hizo nyakati. Kwa hiyo wamefanya vizuri, lakini wapaswi kujisahau na kujivunia, kwa sababu wako ambao walifika nafasi za juu sana. TP Englebert Mazembe amebeba hadi taji la CAF Champions League. Lakini hivi sasa ukimtafuta kwenye ramani ya mpira wa hususan kwenye michuano ya kimataifa unagundua kwamba historia yake imekuwa ni mbaya. Lakini pia timu zingine ambazo ameziacha ni kama Jesaula. Simba anaanza kujitafuta kwenye michuano ya kimataifa, alikuwa anakutana na timu tofauti tofauti, lakini hadi hivi sasa hazipo. Kwa hiyo kama hazipo, hata wao inawezekana kuna mwaka wasiwepo. Kwa hiyo huu mwendelezo ambao wamekuwa nao kwenye michuano ya kimataifa lazima wautilie mkazo na kufika nyanda za juu zaidi, ama nyakati wawe na nyakati nzuri zaidi kulinganisha na hizi ambazo wako nazo hivi sasa. Lakini kwa Yanga nafikiri bado hawako kwenye nafasi mbaya sana, kwa sababu wamecheza fainali ya CAF Confederation, wamecheza robo fainali ya CAF Champions League, wamecheza makundi ya CAF Champions League kwa hivi karibuni. So nini ambacho anakuja nacho kama majibu ya kile ambacho Simba amewauliza kwa hivi karibuni kulingana na hizo lenki, ni namna sasa ya kwenda kufanya kweli vitu vitokee, kuleta wachezaji ambao wanakwenda kushindana, lakini wachezaji pekee hawatoshi kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Wachezaji pekee kuweza kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Hawatoshi.
Ili uwe bora kwenye michuano ya kimataifa, kwanza lazima ujue kucheza na nyakati.
Zipi nyakati?
Safi. Kwanza yanahitajika maandalizi makubwa sana kuendelea michuano ya kimataifa. Kuwa tayari nje ya uwanja lakini pia ndani ya uwanja. Simba hivi sasa ameshazoea figisu za Afrika. Yanga bado.
Yaani kwenye swala la figisu Simba anaziweza, lakini Yanga bado haziwezi.
Yani kwenye bato la figisu kufanyiana hujuma kwa Simba, kwa Tanzania Simba ni professional.
Nje ya uwanja.
Kwa Yanga lazima aanze kuiga mazingira yote ambayo anaweza akawa anamfanya kuzishinda mechi za kimataifa. Yaani kama ni kuroga basi ujue kabisa kweli kuroga. Yaani kama unafanya sintofahamu nje ya uwanja fanya kweli kweli. Kama ni vurugu fanya kweli kweli, lakini ikiwa inalenga manufaa ya wewe kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Yaani lazima maneno ya nje ya uwanja kwamba unahamasisha tuyaache, twende kwa vitendo.
Vitendo viongeze hivi.
Vitendo vionekane zaidi kuliko maneno. Na of course sina shaka na hilo kwa sababu kwa aina ya kiongozi ambaye uko naye, kwa maana Engineer Said ni kiongozi ambaye ana vision kubwa. Ni kiongozi ambaye kama watamtumia vizuri inawezekana wakanufaika zaidi kwa sababu ya uweledi wake kwenye kufanya mambo yawe marahisi, lakini uwezo wake wa kuweza kuona wachezaji ambao wanaweza kwenda kusimama kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga na wakafanya vizuri anao, na amekuwa akithibitisha hilo daraja. Kwa hivi karibuni ameondokewa na wachezaji muhimu ikiwemo kina Fiston Kalala Mayele, wachezaji kama kina Stefana Zikina, hivi sasa anatajwa kuondoka Clement Mzize. Hao ni wachezaji ambao wako kwenye daraja la juu, lakini sina shaka na aina ya sajili ambazo amezifanya, kwa sababu kwa mchezaji kama Celestin Ecua kama anaondoka Mzize, maana yake ni chaguo bora zaidi kwa Clement Mzize, kwa maana Celestin Ecua.
Yusufu, turudi hapa tukate mzizi wa fitina leo hii, mimi na wewe.
Yupi ambaye anapaswa kuweza kujifunza kwa mwenzake kati ya Simba na Yanga kwa hizi takwimu, lakini pia ukija kurejea performance ya Simba na Yanga ligi kuu, lakini pia kwa hizi takwimu ambazo zimetoka kwenye wenye mpira wao barani Afrika, yupi ambaye anapaswa kuweza kujifunza kwa mwenzake, Simba au Yanga?
Kwa maana kwenye michuano ya kimataifa, sio?
Kote.
Kwa maana ya michuano ya kimataifa, Yanga anapaswa kujifunza vitu vingi sana kutoka kwa Simba.
Kwa maana
Tukija kwenye swala la michuano ya kimataifa, Yanga anapaswa kujifunza vitu vingi sana kutoka kwa Simba. Ye mwenyewe ni shahidi. Simba ameenda robo finali michuano yote kiujumla, jumla mara 6, sio kwa bahati mbaya.
Sasa.
Simba amecheza finali ya CAF Confederation msimu, sio kwa bahati mbaya. Simba ana wachezaji wakubwa kama Yanga, lakini anafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, sio kwa bahati mbaya. Kwa aina kikosi ambacho Yanga amekuwa nacho kwa hivi karibuni, kwa tegemea Yanga ndio ina historia nzuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Lakini kulingana na kutokuwa supabu kwenye namna ya kufanya vitu vikatokea, Simba ameonekana kuwa bora mbele ya Young Africans. Lakini Simba naye tukirudi kwenye michuano ya ndani anapaswa kujifunza kutoka kwa Yanga. Kwa hiyo Yanga anapambana kuivunja rekodi ya Simba, lakini Simba anapambana kuivunja ama kufikia rekodi za hivi vilabu vikubwa barani Afrika.
Yupi ambaye yupo kwenye race nzuri?
Kwa hiyo mtu ambaye yupo kwenye kazi kubwa ni Yanga. Kwa sababu Yanga ili aweze kufika kwenye hizo, kwa maana renki za juu, ili tuanze kumzungumza kama title contenders kwenye michuano ya kimataifa ama barani Afrika, lazima kwanza hakikisha anaivunja rekodi ya Simba. Alafu after that ndo afikie hizo rekodi za hivi vigogo barani Afrika. Wakati huo Simba yeye hivi sasa anatafuta kuvunja rekodi ya hizi vilabu vingine, kwa maana kusogea kutoka kwenye nafasi ya 5 kwenda kwenye nafasi ya 4, ya 3 na ya kwanza ikiwezekana.
Unaona hiyo nafasi labda Simba akishuka sasa kutoka nafasi ya 5 akashuka nafasi ya 3, ya pili mpaka ya kwanza, kama ambavyo bosi Mohamed Dewji anasema anataka kuifanya Simba club namba 1 Afrika.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana, lakini inawezekana. Ni ngumu, narudia mara tatu. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, lakini inawezekana kama ataamua. Kwa nini? Kwa sababu kwa kutoa pesa peke yake haitoshi. Kwa kusema peke yake haitoshi. Kwa kutoka kwenye vyombo vya habari na kuposti kwamba nimetumia bilioni 87 haitoshi. Yaani kama analenga kweli kufika kwenye hizo hatua za juu, kwa maana nafasi ya kwanza, hizi milioni 87 ni cha mtoto. Mamelodi kumlipa mchezaji milioni 70 ni kitu cha kawaida.
Kitu cha kawaida sana.
National Ahly kumchukua mchezaji ambaye anafanya vizuri ligi ya barani Ulaya ni kawaida. Mamelodi ama kwa maana Esperance de Tunis hata National Ahly kumlipa mchezaji milioni 60 kwa mwezi, milioni 80 ni kitu cha kawaida. National Ahly wameenda kumchukua striker kutoka Bundesliga. Si mchezaji ambaye unaweza kumleta kwa bei zako hizi za hela za matunda hizi, hela za madafu. Lazima uamue kweli kweli. Aliou Dieng, Prince Muzi Tawa anaondoka pale, ndo mchezaji ambaye alikuwa anaongoza kwa kulipwa hela nyingi sana. Kwa kama Mo Dewji analenga kweli kufika kwenye hizo hatua ama kuona timu yake inafanya vizuri, isiwe asubirie mchezaji amalize mkataba, asubirie mchezaji labda hajacheza mwaka mmoja ndo aende akamchukue. Kama ameshindwa kumleta mchezaji kama Faisal hadi hivi sasa, alafu anategemea kafanye vizuri ama ushike nafasi ya kwanza kwenye barani Afrika, au wengine watakuwa wanafanya kazi gani? Au ambao wanalipwa watu milioni 80 wanafanya kitu gani? Kwa sababu kwenye mechi, kwenye michezo tunachohitaji ni ubora wa kile ambacho uko nacho, kwa maana vitendea kazi. Lakini ukituletea hapa ukaleta sio mambo mengi, yani kwanza kabla ya yote, kama ulizungumza chochote kwenye mpira, unahitaji kuwa na wachezaji ambao wanajua majukumu yao ndani ya uwanja. Unahitaji kuwa na wachezaji ambao professional, wao ni wachezaji kuja kufanya kazi. Sio unamleta mchezaji uje umpe muda. Sasa unampa muda mchezaji alafu msimu kitamatika unamuondosha.
Unaiona, tuweke nukta na hili, unaiona nafasi ya kikosi cha Yanga Afrika kikiendelea kushuka mpaka kuja kufika labda nafasi za 7 za 5 na pengine ikampiku Simba?
Kwa maana tuiweke sasa kupanda, ukiweka kushuka kwa wale ambao wana D2 wanaweza wakatafsiri sivyo.
Kupanda. Kupanda.
Japokuwa mimi nimekuelewa. Kwa Yanga of course, kwa plani ambayo yuko nayo engineer, lakini pia unaona aina ya wachezaji ambao amekuwa akiwaleta, analenga zaidi kuweza kufanya vizuri baadaye. Kwa nini? Kwa sababu mbali na kuwa alikuwa na kikosi kizuri ambacho kimesheheni nyota wengi ambao sio tu kwa thamani, ni wana thamani kubwa kwa maana ya kuwauza, lakini walikuwa wanathibitisha hilo ndani ya uwanja. Pacome Podo Zouzoua anazungukwa na mchezaji kama Stephane Aziz Ki, anazungukwa na mchezaji kama Clement Mzize, Maxi Mpia Nzengeli, ambao wote wanahusishwa tena kuondoka kwenye klabu ya Young Africans. Maana yake haina wachezaji wabaya, lakini unahitaji zaidi kuwa bora kwenye kila eneo, na nafikiri hadi hivi sasa watazama kikosi cha Young Africans, hata Ibrahim Bacca na Dickson Job wanasimama kama masenta back kwenye national team, ni kwa sababu wana huo ubora wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa malengo ama niseme project ambayo Yanga yuko nayo, namuona kabisa akiweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Swala la kuifikia Simba ama kuvunja rekodi tuliache, kwa sababu pia linahitaji process. Sio tu kuweza kufanya mara moja ukaenda robo finali ama nusu finali utafika. Lazima kwanza uthibitishe hilo, misimu iwe na yani karibia mitatu minne uwaone hilo. Na ndio maana ukirudi kwa Simba, hata hii nafasi ya tano imekuja baada ya kuwa ameshiriki mara nyingi, ikiwa tena ni kwa mfululizo. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans nafikiri aina ya wachezaji ambao wamewasajili msimu huu, kwanza wanalenga hivi sasa, kwa maana ni long project, wana wachezaji wa muda mfupi, wa muda mrefu na muda ujao, yani sijui niwekeje, lakini nafikiri umenielewa.
Nishakuelewa.
Wachezaji wa sasa wana project ya muda mrefu na wachezaji ambao wanalenga kuja kuwanufaisha baadaye. Kama mchezaji kama Kouma, mchezaji ambaye unaweza ukamtumia akiwa kwenye ubora wake, unamtumia misimu karibia mitano mbeleni, utaamua wewe umuuze uendelee kumtumia. Mchezaji kama Alassane Kante bado ana muda mrefu wa kucheza. Offen Chikola, wachezaji wengine kama ambao wamesajiliwa ikiwemo Casemiro kutoka Zanzibar, na wachezaji ambao kama unawapa nafasi na wanafanya kile ambacho mwalimu anakihitaji, bado una muda mrefu wa kuweza kuwatumia. Kwa aina kikosi ya Yanga mimi sina shaka, lakini kuwa na kikosi bora pekee kama ambavyo nimesema haitoshi kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo lazima wawe na mikakati thabiti ya kwenda kushindana kwenye michuano ya kimataifa.
Yusufu, umeisikia kauli ya Simba, yeye anajiita Simba mweusi, Jonathan Sowah.
Sowah. Binafsi pia nimelibariki hilo jina. Simba mweusi linamfaa vibaya mno. Jonathan Sowah.
Amewaambia kule Msimbazi mateso sasa basi.
Anaanza kutuma salamu. Amethibitisha kwamba msimu ujao mateso basi.
Sasa basi.
Nimemsikia pia Mohamed Jabiri pia anaitaka dabi. Ngao jamii. Hivi ratiba ya Ngao Jamii bado haijatoka?
Ai, ushatoka.
Kuna watu wataomba maji uwanjani.
Hebu tuanze kwanza kabla hatujamtazama Mohamed Jabiri, tumtazame kwanza Sowah.
Sowah. Sowah nafikiri kwa sifa ambazo yuko nazo, aina yake ya kiuchezaji, mabeki watapata tabu sana msimu ujao.
Kwamba
Aina mabeki ambao tuko nao ligi kuu, na kwa sifa ama uchezaji wa Jonathan Sowah, kuna mabeki watapata tabu uwanjani kaka.
Kwa nini?
Energy ya kutosha, usubutu alionao, lakini uwezo wa kuweza kuwaponyoka mabeki. Alisema mwenyewe, sisemi mimi, yeye mwenyewe alisema kabisa, mabeki wa Bongo ni nyanya. Si alisema?
Mabeki wa Bongo.
Ni kama nyanya. Au naongezea kaka?
Haujaongezea.
Alisema mwenyewe na alithibitisha hilo kwa sababu nimenukuu kama ilivyo.
Umenukuu kama ilivyo.
Hawamkabi vile alivyokuwa anatarajia, ama ugumu ambao anaupata sio ule ambao alikuwa anaupata kabla hajaja ligi kuu. Na hiyo inathibitisha karibia mechi 13 si 14 haina mabao ambayo amefunga. Amefunga mabao mengi sana. Unarudi sasa kama alianza msimu ingekuwaje? Kwa msimu ujao mabeki wajiandae kaka.
Kwenye ile kauli yake umegundua nini? Kwenye ile mahojiano yake mafupi ambayo amefanya umegundua nini?
Kwanza nimegundua ni mchezaji ambaye ana shauku ya kuweza kukata kiu ya kile ambacho Simba amekuwa akikihitaji.
Jonathan Sowah?
Amekuja kukata kiu ya kile ambacho mashabiki wa Simba walikuwa wanakihitaji ama walikuwa wanakiomba. Lakini kitu kingine ni mchezaji ambaye anajiamini. Kwa sababu sio kila mmoja huwa anaweza kusema hivyo, kwa sababu unavyosema hivyo unajiwekea pressure. Lakini Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye ni mkubwa, amekomaa, kwa na uwezo wa kuweza ile kuichukua pressure akaiweka kifuani, alafu akaanza kuthibitisha. Kitu ambacho kinawashinda wachezaji wengi ni kuweza Ichukua pressure nje ya uwanja na wakaweza kufanya vitu vitokee sasa. Kwa Jonathan Sowah kusema hivyo, kwanza kama mchezaji inamtengenezea pressure, lakini sasa ana huo uwezo wa kuweza kuihandle pressure.
Wewe unamuonaje?
Kwa namna ambavyo namtazama, of course uwezo wa kuweza kuihandle nao, lakini anachokisema pia anajitengenezea mazingira ya ugumu wa kuweza kuifanya kazi yake, kwa sababu kama hatofanya vizuri tutarudi kumuuliza, lakini pia mashabiki watarudi kumuuliza na kuanza kumlaumu. Najua kabisa mashabiki wa Bongo hawana rafiki wa kudumu, hawana mchezaji bora wa kudumu. Kwa hiyo kwa Jonathan Sowah kauli ambayo amezungumza ikawe na vitendo kuelekea msimu ujao. Kama atazungumza na vitu visitokee, japokuwa mimi binafsi sina shaka na kiwango chake, lakini lazima agundue kwamba hii ni ligi ya NBC, lakini yuko kwenye klabu ya Simba ambayo mchezaji ukiharibu kwenye mechi moja tu ama usipofanya vile ambavyo mashabiki wanataja, ni rahisi sana kuweza kusahaulika.
Pengine tutegemee kuona ubora ambao alionyesha katika msimu uliopita, nusu msimu magoli hayo 13 akashindwa kufikisha kwenye msimu mzima ndani ya kikosi cha Simba.
Tutegemee makubwa zaidi kutoka kwa Jonathan Sowah. Kwa Jonathan Sowah tutegemee makubwa zaidi, labda tu kuwepo na mambo mengi ya nje ya uwanja.
Kulogwa. Ulozi.
Ulozi. Lakini kwa daraja ambalo uko nalo Jonathan Sowah,
Kwa maana hiyo tunasema kama Sowah hatologwa.
kama Jonathan atorogwa msimu ujao utakuwa hatari sana, kwa sababu kama ameweza kufunga mabao 14 akiwa Singida Black Stars kwa mechi 13 na kwa aina ya wachezaji ambao walikuwa wanamzunguka, basi kwa msimu huu anazungukwa na Jean Charles Ahoua ambaye ndo top scorer wa ligi kuu ya NBC Premier League.
Iweke sawa hii.
Anazungukwa na Eli Mpanzu Kibisawala aka Volcano ambaye alitajwa sana kuondoka, lakini bana yupo, kwa taarifa nilizonazo yupo. Anahusishwa ama Neo Maema anakuzunguka pale. Ni hatari vibaya mno kaka. Ni hatari vibaya. Na mtu wa mwisho ambaye atakuwa wa mwisho kuripoti taarifa za Faisali ni mimi.
Kwamba
Mtu wa mwisho ambaye atakuwa anaripoti taarifa za Fei wapi atacheza ni mimi.
Kwani hilo dili la Feitoto bado lipo?
Bado alijafa kaka.